Shalom, shalom. Anayesema nanyi ndiyo Askofu Robert. Sauti ndiyo ama sio yenyewe? Haleluya, makofi na vigelegele. Tuombe radhi kwa kuchelewa kuanza, Tuombe radhi kwa kuchelewa kuanza. Lakini naamini huu ni mwanzo tu. Tuko hapa kesho, tuko hapa kesho kutwa. Na wengi hawaamini kama tungefika Bumbile, lakini hatimaye tumefika. Na wale walioroga wachawi, waliosema wazindike tusifike, tumefika. Na wachawi siku zenu zinahesabika. Ukiona matatizo ya mwanadamu yanatokana na wachawi. Watu wakimbizi wakiwa kule Kasulu kwenye kambi za wakimbizi, walipanda ndege wakaenda Amerika, wakafikiri wachawi wamewaacha huku. Lakini nilipofika Amerika wananiambia, Baba Askofu, yani wachawi tumekuja nao wanaturoga. Matatizo yale tuliyotoka nayo Afrika huku tunayo kuliko ya Afrika. Mchawi unaondoka naye, mchawi ni jirani yako. Anayekuona, anayekujua ndio anayekuonea wivu. Mimi kama hivi nimekuja sikujui, sijui hata nguo uliyovaa wewe, sijui ni nani, nguo uliyovaa na thamani gani, unaishi wapi, una pesa kiasi gani, nina haja gani ya kuhangaika na wewe? Lakini anayekuletea shida, mwenye kuonea wivu ni yule unayeishi naye, ama ndugu yako, ama mama yako, ama jirani yako. Kwa hiyo wabaya tunaishi nao, wanaotuletea shida ya magonjwa tunaishi nao, wanaotusumbua ni ndugu zetu. Wale wachawi ndio wanaofanya kazi ya kuhakikisha wewe unalia masaa yote, unakosa mtoto, mnaachana na mumeo, maisha yako yanakuwa magumu, biashara zako haziendi. Ni wale wanaokujua unavyouza na kufanikiwa. Mshike jirani yako mgambira ba Yuda tusekana huo. Huyu anayekujua ndio anayekuletea shida. Na wachawi wanajificha. Kazi ya shetani ni kama nyoka. Anakutendea mabaya, anajificha. Mtu anayekutendea mabaya anacheka sana na wewe. Na ukimuona hapo unamuita shoga, shoga ndio anakuchukulia mume wako. Ni kweli? Yule rafiki wa chanda na pete ndio anayekuchukulia mmeo. Yule rafiki yako wa chanda pete ndio anaroga watoto wako. Yule unayeuza naye biashara ndio anaroga biashara zako, azimebuma, haziendi. Hebu mwangalie jirani yako ambaye inauzoka na uroga yule mkazi. Ndio. Amina. Sasa kwa neema Bwana ni saa 1 sasa kasoro 10. Kwa wale wanaonitazama kwa YouTube, kanisa letu ni Canaan International Ministry, ni kanisa la kimataifa. Tunahubiri injili vijijini na mijini na nje ya nchi kimataifa. Kwa hiyo ukiingia kwenye simu sasa kwa duka lako ukaandika Robert TV Tanzania, utaona tukio hili live tukiwa Bumbile visiwani. Sasa hivi kuna watu wanatazama hapa kama unavyoona, na wewe ukiingia kama una smartphone basi unatupata live. Kwa hiyo nikiongea wakati mwingine naweza nisiongee kwa ajili yako, nikaongea na mtu anayenitazama hapa. Amina. Nikaongea na mtu aliyoko Dar es Salaam, aliyoko Bukoba, aliyoko Amerika, aliyoko Uingereza, aliyoko Uarabuni kutokea hapa. Kwa hiyo ni muhimu kujua ninapozungumza. Kwa mfano, saa hizi ni saa 1. Sikwambii wewe, namwambia mtu anayetusikiliza kwamba tumeingia late, tumeingia tumechelewa visiwani, lakini kubwa zaidi okuramba kukirabusha. Tumeingia toija. Toija, toija, toija kubashabira. Toija kubasha.
Tweija, tweija, tweija kubashabira. Asante, asante, asante. Uko tayari kusikia neno? Nachotaka upone. Wewe uliyerogwa, ambao una matatizo, ulali usingizi, lisikie neno. Nitahubiri dakika 10, 15, lakini nataka nitakuombea na utapona leo. Ninarudia, utapona. Cha msingi sikiliza haya ninayokuambia sasa. Situmii maji wala mafuta, ni kwa jina la utajionea kwa macho. Sema giza ndio linatukimbiza. Tumuombe Yesu. Bwana Yesu, asante kwa neema uliyotupa kufika Bumbire. Baraka zako zipenye kwa kila mmoja mahali hapa. Kwa jina lako takatifu ujitukuze kipekee katika mkutano huu, na hata utukufu wako usiwape waganga wala mataifa. Utukufu rudi kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Ukajidhihirishe katika kutenda na kuokoa. Roho za giza, roho za kichawi za Bumbire zishindwe. Tunafunga anga hili kwa jina la Yesu. Kila mipango ya shetani tunaitia giza. Baraka za Bwana zitamalaki, nuru ya Yesu itamalaki Bumbire. Wachawi wasipate nafasi ya kuruka wala kutembea. Anga lote tumelifunga kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila anayeruka dondoke kwenye maji katika jina la Yesu. Amen. Mshike jirani yako mwambie leo hamwendi kurogwa, anga limefungwa. Amen. Somo letu linaitwa, kichwa cha somo, imani yako ikuokoe. Imani yako ikuokoe. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9. Mahali hapa Biblia inasema maneno haya. Mathayo sura ile ya 9. Nataka uangalie kwamba unisikilize kwa makini kama una Biblia, ili Mungu wangu awe Mungu wako. Mathayo 9 mstari ule wa 27 mpaka mstari wa 30. Biblia inasema hivi: Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti zao wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Tuseme wote, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akamwambia, mnaamini naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Hapa tunaona vipofu wanne watano. Si nilikuwa nawasomea Biblia? Tumeona vipofu wangapi? Hawa vipofu hawaoni kabisa, macho yao yamefumba, wamekaa na mateso haya miaka nenda miaka rudi, hakuna daktari, hakuna mganga wa kuwatibu, wako tu wamepoteza muda miaka nenda. Na ukiwa na shida, ukiwa unaumwa, unakuwa maskini automatically. Magonjwa yanakupelekea umaskini, magonjwa yanakupelekea kuuza ulivyo navyo, magonjwa yanakupelekea kuwa ombaomba, matatizo yanakufanya uwe mtu duni katikati ya jamii. Hawa nao ni vipofu, wagonjwa, maisha yao ni mabovu kabisa, hakuna msaada. Wazazi wamezunguka, hawana majibu. Ndugu na jamaa wamehangaika kwa waganga na kienyeji na kadhalika, wamemwagiwa maji na mafuta, hakuna majibu. Wakasikia habari za Yesu, kwamba Biblia inasema hawakuona. Walifanya nini? Walisikia Yesu anapita, walisikia habari zake kabla, walisikia shuhuda kabla, walisikia habari za Yesu alivyowaponya watu chungu mzima. Sasa wakaambiwa, nyinyi vipofu, Yesu anapita hapa. Kwa hiyo wakawa wanasubiri kwa shauku. Waliposikia minyayo za watu, wakapiga kelele bila kujua ni nani. Bwana mkubwa uturehemu. Amina. Hebu sema, Bwana mkubwa uturehemu. Yesu alipofika pale akawapita. Wakaendelea wanamfuata nyuma, wanapiga kelele. Yesu anajua kwamba ni vipofu, lakini wanamfuata. Kazi ya Yesu kutoka mbinguni haikuja tu kuponya watu.
Kama ingekuwa kuponya watu, angeponya watu wote duniani, angefufua marehemu wote waliokufa. Lakini story ya Biblia inaonyesha alimfufua Lazaro, alimfufua na mtu mmoja basi. Wakati anakufa alifufuka watu kadha wa kadha, wengine akawaacha huko. Kazi ya Yesu haikuja kuponya tu hivi, kupokea muujiza na kwenda nyumbani, kupona na kurudi nyumbani kwako. Alikuja kuokoa roho za watu, kuturudisha mbinguni tena katika jina la Yesu. Kupona kwake haikuwa kipaumbele. Kupona kwake ilikuwa ni tendo la mwisho, lakini kubwa alitaka waokoke. Hapa ameona vipofu, amewapita. Wakalazimika kumfata na kupiga kelele, na bado alipofika nyumbani akaenda mpaka nyumbani kwake, wakamfata. Akatoka akawaambia, mnaamini naweza kufanya hili? Kama wangesema waamini, wangebaki na upofu wao. Lakini waliposema naam Bwana tunaamini, akasema kwa kadri ya imani yenu, wakapona tangu saa ile. Amina. Namaliza. Yesu kilichotuleta Bumbile sio kuponya tu, tunahitaji kupona roho. Jambo la kwanza, Yesu wale ambao hawakumfuata, hawakumtafuta, walibaki na magonjwa. Akushughulika kuwafuata majumbani kwao, kwamba mimi naumwa baba askofu, njoo nyumbani kwangu baba askofu, Yesu njoo upite hapa. Alipita kwa shughuli zake. Bado alipoona aliwapita pia na magonjwa yao. Anataka kuona imani yao, wanaamini, wanamwamini. Kama umwamini Yesu naamini waganga, nenda kwa waganga. Kama umwamini Yesu naamini maji na mafuta, nenda kwa maji na. Kama unaamini ndagu katika biashara zako, huwezi kwenda ziwani mpaka uwe mtu, huwezi kwenda ziwani mpaka uzindike, nenda kwa waganga wako. Kama unaamini kupona kwako mpaka ule mitishamba, mpaka uhangaike, nenda huko. Anangoja wale ambao wanaamini Bwana unaweza kufanya hili katika jina la Yesu. Ndio, niulize leo, unaamini unaweza kupona leo? Sijasikia. Unaamini unaweza kupona leo? Sijasikia. Unaamini unaweza kupona leo? Nyosha mkono wako, sema naamini Yesu. Naamini Yesu. Naamini Yesu. Naamini Yesu. Naamini Yesu. Naamini. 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 Endelea kupiga kelele. Naamini. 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 Piga kelele, naamini. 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 Katika jina la Yesu. Ndio. Yesu hakuja tu kuponya watu kama watu wanavyofikiri. Mimi sikuja Bumbile kuuza maji, sina maji wala mafuta. Nimekuja kuletea jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu utatembea. Kwa jina la Yesu utapata nguvu za kiume. Kwa jina la Yesu mgongo utapona. Kwa jina la Yesu mwanao atarudi aliyefarakana nawe. Kwa jina la Yesu mumeo atarudi. Kwa jina la Yesu utafanya biashara na zitaenda. Kwa jina la Yesu utawapiga wachawi. Kwa jina la Yesu utashinda wageni. Kwa jina la Yesu utashinda wabaya wako. Waliokushinda utawashinda leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na hawa nataka nikwambie siri, na walio kuroga nao wamo kwenye mkutano huu. Na ukitaka kujua kwamba ni wachawi, wamekasirika mkutano mzima. Hawana furaha na kile kinachoendelea hapa. Roho zao zinauma. Roho zao zinaugua. Hao mtu yote anayekuroga lazima apate uchungu unapopona. Furaha yake ni kuona wewe unaendelea kugua, unaendelea kulia, unaendelea kuwa maskini, unaendelea kutabika. Lakini anaposikia habari hizi roho yake inamuuma, naye amekuja kuangalia utapona. Mwambie nitapona leo.
Mwambie nitapona leo. Nitapona leo. Ukiamini tu biashara zako zitachanganya. Yale madawa waliokuzindikia kwenye mlango, Yesu atavifumua vyote. Utaona wateja wanakuja kwako. Utaona wateja wanakuja kwako. Utaenda baharini utapata samaki. Utaenda baharini utapata dagaa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sikiliza. Watu hawa walipomfuata Yesu wakasema tunaamini, wakapona upofu wao. Yesu hakuwamwagia mafuta, hakuwatoza pesa, hakuambia kanyaga mafuta wala maji. Aliwaambia kwa kadri ya imani yenu. Yesu alipoondoka kwenda mbinguni akasema mmepewa bure karama hizi, toeni. Watumishi wa Mungu wa kweli watawaombea watu bure bila pesa. Hawatawauzia mafuta wala maji wala chumvi wala makorokoro mengine yoyote. Mtumishi yote, mhubiri yote, nabii yote anayeuza mafuta maji hatokani na Mungu, ni nabii wa uongo. Kama kuna wahubiri hapa visiwani wanauza maji na mafuta, wakimbieni. Mungu hakuwatuma kuja kuuza vitu hivyo. Wametumia vitu vile kuwanyang'anya vile ambavyo Mungu amewabariki. Hawa ni wafanyabiashara ni kama wafanyabiashara wa dagaa tu. Hawana tofauti yoyote. Hata kama ni majengo ya makanisa, ni watumishi sio wa kweli. Kuna watumishi wanavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa. Anachotaka sio roho yako iokoke, anataka pesa yako. Jiadhari na watu kama hawa. Kimbieni kabla hujafilisika. Achana na maji na mafuta, kayamwage yote. Sema amen. Kama unaamini mafuta na maji, endelea huko. Usipoteze muda hapa, utapokea chochote. Hapa nazungumza na watu ambao watageuka na kusema kuanzia leo siamini katika maji, katika mafuta, naliamini jina la Yesu peke yake, katika jina la Yesu. Niulize, kuna watu kama hao jioni ya leo? Hebu nyosha mkono wako, mimi siamini mafuta. Nyosha mkono wako, sasa mimi siamini maji. Mimi siamini chumvi. Mimi siamini udongo. Mimi siamini mafuta. Mimi siamini uchawi. Na muamini Yesu aliye hai. Makofi na vigelegele. Ndio. Mwisho, Yesu amekuja kutafuta kilichopotea. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Yamejaa taabu na shida na dhiki. Wanadamu wamepewa miaka 70 kuishi wakiwa na nguvu, miaka 80. Lakini leo wengi hatufikishi miaka hiyo, na tukifikisha miaka 40 tumechoka, tumeshazeeka. Kila nikiangalia hapa nyuso naona zimezeeka, hata miaka 70 hawajafika. Mshike jirani yako muulize, mbona umezeeka, una miaka mingapi? Dhambi inazeesha. Unapofanya maisha mwanadamu leo yamekongolewa ama yameharibika kwa sababu ya dhambi. Ana miaka 40 lakini ameshakuwa kibabu. Ana miaka 40 lakini ameshakuwa kibibi. Kwa sababu ya dhambi. Ngozi yake ameshaichubua, imeshachoka. Nywele zake ameshaziua zote, zimelala kama za marehemu. Kila kitu ameweka vitu vya kujitahidi ajibadilishe, imeshindikana. Kila akiweka mikorogo, akiweka nywele, ukimtazama ni kibibi. Mshike jirani yako wa nyuma, mwambie mbona umezeeka, una miaka mingapi? Maisha ya mwanadamu ni mafupi. Unapolewa, unapozini, unapoiba, ukifa unaenda motoni. Mungu ametupa maisha ya kuishi hapa, baadaye tutaishi mbinguni. Lakini kuishi mbinguni kwa Yesu kunategemeana umeishi vipi duniani. Kama unafanya dhambi ukifa unaenda motoni. Haijalishi ni mchungaji, ni askofu, ama ni mtume, ama ni rais, ama ni mbunge, ama ni mwenyekiti mtendaji wa mtaa. Kama unafanya dhambi, Dini haiwezi kusaidia kwenda mbinguni. Amina. Sakramenti wala zile tunazokula makanisani hazisaidii chochote. Ule moshi unaopewa mkaa sijui wa nini ule, sala za wachungaji wanaoombea marehemu hazisaidii chochote. Usije ukadanganyika ukawa mjinga ukafikiri marehemu ukimwombea anaenda mbinguni. Haiwezekani. Amina. Usije ukafikiri kuzikwa na watu wengi ndio unaenda mbinguni. Haiwezekani. Mungu ana vigezo vyake. Amina. Mungu ukitaka kwenda mbinguni unatakiwa kuokoka ukiwa hapa duniani. Uache pombe, uache uzinifu, uache uongo, uache ugoro, uache uchawi, uache roho mbaya, uache sigara, uache wivu. Maisha yako yaokolewe ukiwa duniani. Ukiokoka ndani mwako maisha yako yanabadilika. Unakuwa mtakatifu ukiwa hapa duniani. Ugombani na watu, huna shida na mtu, unamsubiri Yesu kwamba Mungu umenigeuza moyo wangu, nataka nikae na wewe mbinguni. Hawa ndio wanaonyakuliwa kama Lutu, kama Nuhu, kama watumishi walionyakuliwa kina Enoch. Waliishi maisha matakatifu wakiwa wapi? Kwa hiyo wokovu ni hapa Bumbire, ambapo kuna uchawi, kuna sigara, kuna ulevi, kuna umalaya. Waweko watu kama Lutu waliookoka. Wokovu sio mbinguni. Kuokoka utakiwi kukaa peke yako mahali ambapo hakuna dhambi. Unatakiwa ukae katikati ya watu wenye dhambi kama Lutu. Lutu alikaa kwenye Sodoma na Gomora. Kuna watu wanatembea uchi. Kuna watu, kuna vishawishi vingi. Kuna vitu vya kila namna vya kutamanika kwenye macho. Lakini Lutu alibaki na utakatifu wake. Na Mungu akamuokoa kutoka kwenye katikati ya dhambi. Kwa hiyo usije ukasema unajua mchungaji, hapa Bumbire dhambi ni nyingi sana, watu wanakaa uchi, mimi sijui kama ninaweza. Inawezekana. Ukimwamini Yesu inawezekana. Mungu anaandaa mashahidi watakaotoa siku ya mwisho. Utalia, utajitetea, Mungu atakuletea mashahidi. Amemleta Bishop Robert mpaka kwako akwambie maneno haya. Ukiyakataa, siku ya hukumu utasimama kwenye kizimba. Ukijitetea, watanyanyuliwa mashahidi, wataonekana wameokoka. Majirani zako, ndugu zako utawaona. Mungu atakwambia hawa je, utakwenda motoni. Okoka leo, tubu dhambi leo, maanisha kuziacha leo. Maisha ya mpe Yesu yawe dhamana kwake. Amina. Tangu ufanye dhambi umepata nini? Tangu lewe umepata nini? Tangu ufanye uzinzi umepata nini? Wanawake wa kila namna umelala nao, wanaume wa kila namna umepata nini? Ni magonjwa na matatizo na hasara. Si ajabu nazungumza hapo na ukimwi, una kansa, una maradhi ya kila aina, na hujui nani atakuponya. Amini leo. Amini leo. Ukimwamini Yesu leo ukamaanisha ndio mwanzo wa baraka zako. Hawa walimfuata Yesu na wewe mfuate Yesu. Wako watu nataka waombewe waendelee na dhambi zao. Haiwezekani kupona. Niombee niendelee, alafu ukipona sasa angalia mtu anaomba nguvu za kiume. Amekuwa anahangaika, sina nguvu za kiume, anakula mitishamba. Anahangaika, sina nguvu za kiume. Anakimbia kushoto kulia, yuko Goziba, yuko wapi? Sina nguvu za kiume. Imeshindikana. Sasa fikiria umekuja kwenye mkutano huu, tumekuombea, nguvu za kiume zimerudi. Mjamaa amesimama. Inakuwaje? Manake ukipewa nguvu za kiume kabla hujaokoka utaenda kutembea na wanawake wa kila aina. Kwa hiyo Mungu aweze kukupa nguvu za kiume kabla hujaokoka, hazitamletea faida, zitamletea hasara kwako. Huenda ulikuwa una ukimwi, sasa nguvu za kiume zimekuja, ukimwi utaupata, kaswende utaipata. Sasa Mungu anamponya mtu ambaye anamfuata kama vipofu walimfuata. Utamfuata leo? Utamfuata leo? Utamfuata leo? Kumfuata Yesu ni kuacha dhambi, kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Kuokoka ni kubadilika. Waingereza wanasema ni U-turn. Unageuka, ulikuwa unaenda hivi, una U-turn, unarudi upande huu. Amina. Uta U-turn leo, utageuka leo, utageuka leo. Ukitubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, uzima wako utaanzia hapa katika jina la Yesu. Hapo ulipo, simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Kuokoka mbele za Bwana ni rahisi. Unamaanisha kutoka moyoni. Unamwambia Bwana mkubwa Yesu, ni rehemu, dhambi zimenichosha, magonjwa yamenichosha, nahitaji uzima na uponyaji. Yesu anakuponya bure, anakuokoa bure. Unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, Unataka kuzitubu leo? Nyosha mikono yako juu kila moja. Kila moja weka mikono yako juu. Juu kabisa mbele za Bwana. Sema Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Naomba uniokoe. Naomba uniponye. Kwa jina la Yesu. Sitaki dhambi tena. Niponye na mauti. Niponye na mauti. Nakuja kwako Yesu. Namaanisha kuacha dhambi. Nataka kuishi kama Lutu visiwani. Katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele. Haya. Piga hatua nyingine, nisogelee hapa nikuombee. Sogea hapa nikuombee. Nisogelee hapa nikuombee. Mgonjwa sogea mbele kabisa hapa nikuombee. Piga hatua, sogea mbele nikuombee. Sogea mbele nikuombee. Piga hatua toka kule uliko. Toka kule uliko, saa ya maombezi imefika. Sogea sasa nikuombee. Piga hatua.
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, haleluya.
Ni saa 1 sasa huku. Tunaendelea na mkutano.
Haleluya.
Tumechelewa kuanza. Sogea, sogea, unapoona giza ujue ni hali halisi.
Bwana, unaweza Yesu.
Amen. Asante. Sikiliza. Nitaomba hapa bila maji wala mafuta. Na baada ya kukuombea tu, fanya ambalo hukuweza kufanya kabla. Huwezi kuinama, inama. Kama ni kichaa mfungue. Kama ni kipofu jaribu kusoma kitu. Kama mgongo wako hufanyi kazi, upe zoezi. Fanya zoezi tu, utashangaa umepona ghafla. Alafu njoo mbele hapo ushuhudie makuu ambayo Bwana amekutendea. Ulikuwa unasikia wengine Bumbire wanashuhudia kutoka huko wapi wapi wapi. Sasa ni zamu ya watu wa Bumbire. Amina. Sasa hivi nakuombea kwa muda mfupi, usifumbe macho, usije ukasema nimekumwagia maji. Kodoa macho vizuri uone. Kama una majini, una mapepo utadondoka. Lakini kama una majini, una haja kudondoka. Kama unatafuta mchumba au chumba cha kupanga, sio lazima ule mumweleka. Amina. Kama unatafuta mtaji wa dagaa, sio lazima udondoke. Anayedondoka ni mwenye majini tu. Issue hapa sio kudondoka, issue ni kupona. Amina. Issue ni nini? Sio kudondoka. Unaweza kudondoka ukarudi na magonjwa yako. Lazima unachotaka kwa Yesu ni kupona. Lakini kama una mapepo huwezi kuhimili sala hii, utakwenda down. Weka mikono kwa kichwa. Unanisikia kwa YouTube, weka mikono kwa kichwa. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima na uponyaji juu ya mama na wababa waliosimama mahali hapa. Maumivu yao, mateso yao, Yesu yachukue kutoka kwao. Ukimwi, maradhi ya tumbo, migongo, hawana watoto, hawana waume, wamekuwa ni watu wa shida, wapendwa, wanachukiwa, biashara zao zimekufa, kila alicho nacho kimekufa, hana mbele hana nyuma, maisha yake yamekuwa yanasubiri kufa tu. Yesu, mtoe kwenye mauti hiyo, maumivu na mateso, kazi za giza, kazi za majini, kila kazi za mapepo ya Bumbire yahame, uchawi uame, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka mapepo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa. Toka mapepo, toka majini, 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 toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, moto Yesu, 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 moto Yesu. Choma, Choma, choma majini, choma mapepo, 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 choma. Choma, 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 choma majini, choma wachawi, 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 choma wachawi, wachomwe, wachome, wachomwe, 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 choma, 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 choma majini, choma, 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 choma majini, choma wachawi, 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 wachomwe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Makofi na vigelegele. Sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima. Haya, ruka ruka, sema mimi ni mzima. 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 Toka kwenye kitanda kama unanisikia. Toka kwenye godoro lako kama unanisikia. Toka kwenye maumivu yako kama unanisikia. Endelea kufanya zoezi. Ruka ruka ruka. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi Bumbire ni mzima. Nimepona kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima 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 kwa jina la Yesu. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Jikague, jikague, jikague. Jikague mgongo wako. Jikague maumivu yako. Jikague mateso ulio nayo. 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 Umeshapona kwa jina la Yesu. Umeshapona kwa jina la Yesu. Ukipona zunguka hapa. Ukipona zunguka hapa. Ukipona zunguka hapa. Ukipona upande mbele uje utoe ushuhuda. Ukipona upande mbele uje utoe ushuhuda. Zunguka hapa. Njoo mpe Bwana utukufu. Njoo mpe Bwana utukufu. Njoo mpe Bwana utukufu. Panga foleni pale. Umepona njoo mbele. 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 Wasogeze kule kwanza. Ili nao wasogeze kule. Umepona njoo mbele. Umepona njoo mbele. Umepona njoo mbele. Umepona njoo mbele.
Umepona, ruka madhabahuni. Umepona, ruka madhabahuni. Umepona, ruka madhabahuni. Umepona.